Ni Mama Samia na Dr. Mwinyi. Kwa hiyo wanatuongoza vizuri, ndio maana sisi tumekuja kwenu kifua mbele, kwa kuwa nyinyi mlitulalamikia wakati wa kampeni kwamba wakishachaguliwa wabunge wawakilishi wanakimbia. Sisi tumekuja kwenu mjue kwamba sisi hatujafanya hilo, tuliwaahidi tutakuwepo, tupo na tumekuja kwenu mtuone. Wala sina shida kubwa sana kusema tumefanya nini, tumefanya nini, kwa sababu pamoja kulikuwa hakuna skuli, ukipita weiona, haujajua tu kama mheshimiwa mwakilishi mbunge na madiwani wamefanya. Ukipita Changawe kulikuwa hakuna hata fikra kwamba kuna siku kutajengwa. Leo kuna madarasa, watoto wa nasari wakati wote wataanza kusoma. Haujajua tu mbunge, mwakilishi na madiwani wamefanya. Ukija kwetu kule Uani ulikuwa yani kinyesha mvua haupiti, lazima uzame. Leo kuna daraja, hamjajua tu kama mbunge, mwakilishi na madiwani wamefanya. Kuna maeneo tangu dunia iumbwe hajawahi kufika umeme. Tumbe oye! Ukiuliza nitakutajia Muondoni, Gombe, Nguuni, Uani, Kilima Hewa, Mbadi Jibuli na mengineyo. Tumbe oye! Sasa hatuna shida kubwa ya kujitangaza sana tumefanya, maana mambo yanaonekana. Kweli sio kweli? Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Sisi tumetumwa tufanye hayo na Dr. Mwinyi na Mama Samia. Sasa mimi kama kiongozi wenu nasema kabisa, nasimama mimi na Mama Samia uchaguzi wa mwaka 25. Hebu njoni basi. Nasimama mimi na Mama Samia uchaguzi wa mwaka 25. Nasimama mimi na Dr. Mwinyi uchaguzi wa mwaka 25. Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Sasa ndugu zangu, tuliwaahidi hapa kwamba tukipata madaraka Tumbe tutafanya kama ilivyo Kariakoo. Kweli si kweli? Kuna soko la wajasiriamali, kweli si kweli? Limejengwa lijajengwa? Nani kajenga? Kilichotusumbua ni nini? Akili zetu hatujui namna ya kutumia. Tungejua kutumia pale, watu wangetoka wanakotoka wakaja pale kununua bidhaa. Tatizo letu hatujakaa vizuri. Tukae vizuri, tuendeleze biashara. Tumbe oye! Wamekopeshwa milioni 370 waendeshe biashara, si ndio? Tuliahidi tutawakuza wafanyabiashara, tuliahidi kuna wafanyabiashara hapa tutawakuza. Wamekuzwa hawajakuzwa jamani? Dr. Mwinyi oye! Sokoni kule Tumbe, kamati ya uvuvi wamekopeshwa milioni 260. Jamani, sikukuza wafanyabiashara huko? Jamani, nawauliza nyinyi, sikuwakuza wafanyabiashara huko? Dr. Mwinyi kafanya hajafanya? Mama Samia kafanya hajafanya? Mabodaboda. Mabodaboda mpo? Ndio maana mimi nimekuja kwa bodaboda leo niwaoneshe kwamba tuliahidi katika kipindi hichi kila kijana anayehitaji atakuwa na kazi. Kuna waliopewa maboti, kuna waliokopesha kama wafanyabiashara, kuna waliopewa bodaboda na kila unachohitaji. Muhimu akili yako inakutuma nini? Fika kwa sheha, andaa mradi, nenda zako CRDB, watakupa unachohitaji. Jamani, Dr. Mwinyi oye! Tuliahidi, tumetekeleza, yajayo yamekamilika. Tumeahidi, tumetekeleza, yajayo yame. Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Mama Salama mkuu wa mkoa oye! Dada yetu mgeni oye! Sasa niwaambie twataka nini? Mimi nauliza twataka nini? Hakuna kiongozi atazishusha mbingu hapa, hakuna. Au nyinyi mnajua kuna labda kuna kiongozi atashusha mbingu hapa? Kuna kiongozi Dr. Mwinyi oye! Nini wajibu wetu katika hili? Wajibu wetu ni kushikamana na viongozi wetu, tukawaombea dua wakatuendesha hivi hivi vizuri, sio kufikiria vitu vingine. Tuko pamoja jamani? Nauliza, tuko pamoja? Jambo jingine ni kuwaombea dua ili tuhakikishe kwamba yale wanaotuongoza tunafanikisha kwa wema na tunapata faida hapa duniani na akhera. Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Baada ya hivyo tuwe watiifu. Sifa ya kiongozi bora ni yule anayetiiwa.
Ndio.
Viongozi wetu wanafanya kazi kwa ajili yetu. Mama Samia vyuo vyote duniani vishamaliza sasa hivi. Kumbo PhD, agenda Irani PhD, agenda Korea PhD, agenda sijui PhD, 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 Samia oye! Asa mwataka nini jamani? Nauliza mwataka nini? Tupo tayari kushirikiana na Mama Samia. Nasimama mimi na Mama Samia, uchaguzi wa mwaka 25. Nasimama mimi na Dr. Mwinyi, uchaguzi wa mwaka 25. 25